Ndio, kaenda kuwa mtoto wa Kiarusha, mtoto wa Kiara Chuga. Ni kweli Ali Kamwe ameoa na tushai kuzungumza hilo, lakini kwenye harusi ile tumegundua kitu ambacho kiukweli kama familia inabidi wakae chini wakiweke sawa. Tunapompenda Ali Kamwe kama msemaji wetu, tunampenda yeye, tutampenda mke wake, wazazi wake, na majirani zake, na wachezaji wa timu ya Yanga wote tutawapenda. Kwa hiyo ukiona kwenye harusi mama Kamwe na baba Kamwe hawafurahikiani kidogo, ile inatuumiza sisi kama mashabiki. Na kibinafsi kama mwanamke, kama dada, ningewaomba kama kuna tofauti zozote wakae chini wazimalize. Inasemekana Mshua alimwacha bi mkubwa, yani mama Ali, tangu Ali akiwa mdogo. Aliishi kidogo kwa kashikashi Ali. Sasa inawezekana kina mama unajua tunabeba mengi, Mungu atusamehe sana. Inawezekana labda kuna kitu bado amebeba. Mama, umepata kijana mzuri sana, kijana smart sana Ali. Mengine yote yashushe. Hata baba kama na kitu moyoni ashushe tu. Life is too short.
Maana watu wakasema ndio kukutia na hata sura kule kwenye shughuli ya mtoto siku ya furaha.
Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Na Ali Kamwe anao nafasi ya kuzungumza na wazazi wake. Unajua wazazi ni watu muhimu sana, anao nafasi ya kuzungumza na wazazi wake. Na nakumbuka miezi kadhaa nyuma wakati Ali Kamwe anamkabidhi nyumba mama yake, baba yake alitoka hadharani akalalamika, akasema mi bwana namwachia Mungu.
Nyumba
Aliongea maneno makali kidogo, na hata juhudi za kumuona baba mzee Kamwe yuko harusini, kwa kweli inaonekana Ali ametumia juhudi za juu sana. Ni jambo jema, tunampongeza, lakini tunamwambia Ali, wazazi hao bado endelea kupiga msasa. Tunawapenda sana.
ni mtoto lakini awakalishe wazazi ili waweze,
Aendelee kuzungumza. Unajua utoto, umri si lolote, kikubwa busara tu. Ali ana busara, ashindwi kuzungumza zaidi na wazazi. Kama wameweza kukutana wakaenda wote harusini, lolote linaweza likatokea.
lakini harusini kwa mnuno.
Kwa mnuno. Ni kweli.
Na two times, yani siku ya kwanza ya lakini leo pia kwenye shughuli nyingine inaonekana vile vile. Wameshindwa kuambiana hata kwamba mwenzetu au ndugu hata mmoja kujitokeza Damai kumwambia mmoja bwana kaa labda pembeni kisha lipite.
Mungu afanyie wepesi. Mimi naamini mitihani ipo, na hii ni moja kati ya mitihani, ujue. Mitihani ipo.
Kwenye hilo unamuona mke wa Ali Kamwe akienda kuishi kwenye mazingira gani sasa? Pengine anaweza kawa na mahusiano mazuri na mama Kamwe, baba Kamwe akawa na nuna, akawa na mahusiano mazuri na baba Kamwe, mama Kamwe akanuna. Huenda ndoa ikawa na kashikashi Damai.
Ashakum Matus, tukimzungumzia baba Kamwe na mama Kamwe, samahani, tunamzungumzia mtu na ex wake ambaye walipata mtoto. Kwa hiyo tukija kwa mke wa Kamwe, naamini ataishi nao vizuri tu, sababu kuna wakati mwingine atakuwa huku, kuna wakati mwingine atakuwa huku, na wale mmoja inabidi wazoee, acheze kama Pele, acheze kama Pele.
Ndio mmoja atanuna sasa. Mmoja atanuna sasa.
Si Mrs. Kamwe, si unamuona Kamwe anavyokuwa uwanjani? Anacheza kama Pele, na wewe ukiwa nyumbani ucheze kama Pele. Mwanamke ni kiunganisho kwenye familia, haswa mke mpya ukiolewa kama Mrs. Kamwe hapa. Lazima akawe kiunganisho, ndio atakuwa mke bora.
Kama unaonaje kapata?
Kapata. Kapata. Kawaacha warembo wa daa, amekimbilia kwa Arusha. Hatari. Wanawake wa daa wana kitu cha kujifunza. Unaweza ukajua wako kumbe sio wako.
Maana yake unataka kuniambia Damai wengine walikuwepo wadaa wengi ambao walikuwa kuwa na nafasi.
Mimi namjua Asma tu, mimi namjua Asma ndio ex wa Ali Kamwe.
Asma.
Mungu aliwafanyia wepesi wakasafiri wakaenda hadi Dubai.
Na mambo yalikuwa ni mengi lakini
Nadhani na mambo yalikuwa mengi, wakapiga mapicha huko nini. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu huenda hakumpangia Asma Kamwe, au Kamwe hakupangiwa Asma.
tulikuwa tunafichwa fichwa Damai.
Yes, ndio hivyo tena, tulikuwa tunafichwa.
Sasa ilikuwaje penzi kama bangi kwamba linaenda kwa siri?
Kweli tulikuwa tunafichwa.
Wajua
Inawezekana kuna mmoja alikuwa haja.
Ali Kamwe ana malezi fulani hivi. Malezi mazuri. Malezi ambayo kiukweli hata vijana wengine wa Kitanzania mkichukua tabia yake mtafika mbali. Hayuko na furaha kuidhinisha mapenzi na mwanamke ambaye hajamuoa. Tumeona amemuoa bibie, katuonyesha. Kwa hiyo Kamwe mtu smart tu. Mtu smart tu. Ndio. Ndio.
Yalitokea kwa Diamond na Jux Nigeria, watu wakasema Diamond unalia kwa mwanaume mwenzako kuoa, imekuwaje? Inajirudia bwana kwenye sherehe ya Ali Kamwe bwana, mmoja kati ya kijana wa digital department ya Young Africans Alwatan pia machozi yakashuka bwana, kijana kapewa na kitambaa. Mambo mazito dama.
Kitawakuta kitu hawa vijana. Hawa vijana kitawakuta kitu. Kiukweli kitendo cha Alwatan kulia kwenye harusi ya Ali Kamwe kimetafsiriwa kwa macho tofauti. Masuala yenu ya UBFF haya hayo. Mambo ya UBFF yenu yao haya. So mazuri.
BFF kaoa kijana kalia.
Na BFF kaoa kijana kalia. Jamani, unaweza ukasema kuna siri kubwa mno, lakini nadhani ni vizuri waulizwe wenyewe. Vijana wa siku hizi mmechangamka? Mmechangamka sana.
Watu wanasema mtu anaweza akapatwa na msiba asilie, lakini rafiki yake kuoa kalia.
Jamani, na sidhani kama kwa kijana shupavu kama Alwatan angepaswa kumwaga machozi siku ile. Sidhani kama ni sawa. Alwatan mimi nadhani angeuliza jamani, nini kimepelea? Leo rafiki yangu anaoa, naomba nichangie bajeti hii. Basi kama vimetosha basi naomba nyongeza nichangie. Si BFF wako anaoa bwana.
Lakini unalia. Unalia.
Lakini kitendo cha kulia, Mungu Baba.
Inawezekana angekuwa ndugu yako yule siku ya kesho tu ungemkalisha kikao.
Kikao kizito sana, inaonekana pia mvivu wa kuhudhuria vikao vya wanaume. Ningemkalisha Alwatan kikao kizito sana. Alwatan, Alwatan, Alwatan. Kwanza lazima ningemuuliza nani kamfundisha kulia na kwa nini alilie mwanaume mwenzie. Alwatan, hakikisha unahudhuria vikao vya wanaume wenzako. Mwanaume aliye ovyo ovyo. Mwanaume unalia umefanywaje?
Mwanaume anapata hata msiba lakini anakuwa kidogo jasiri.
Mwanaume unamlilia mwanaume mwenzio kivipi? Hata kwenye msiba mwanaume anapaswa kuwa jasiri. Na tunaona mwanaume unaambiwa mwanaume halia hadharani, mwanaume analia ndani kwa ndani. Bwana.
Alwatan.
Haya, pole Alwatan.
Diamond Platnumz.
Alafu analia huko anatazama watu. Ase. Jiangalie Alwatan. Warabuni unauzwa bwana. Warabuni unauzwa bwana.
Uarabuni anauzwa kijana. Kijana unalia kijana.
Anauzwa. Warabu wanamuuliza umesomea nini Alwatan? Unalia nini kijana? Arabuni unauzwa kabisa. Usifanye hivyo vijana. Kuweni wakakamavu kidogo. Taifa linawategemea. Young African inawategemea. Alwatan, situangushe.
Mambo ni mengi sana Damai bwana. Kuna memes huwa zinaenda, huwa mara nyingi zinatembea sana kwenye mitandao, unasikia mimi huyo nikiingia kwenye harusi ya ex wangu. Unakuta mwamba huyo kaka bwana. Watu walitegemea wamuone Asma pale bwana. Gauni fulani hivi. Lakini kwamba ex naye kawaka kwenye shughuli. Lakini wapi?
Haiwezekani. Si nimewaambia Asma ni ex wa Ali Kamwe. Kiukweli waliendana. Sijui nini ambacho kiliwafanya washindwe. Lakini sasa hivi kwa sababu Ali Kamwe tayari ameoa, wacha tumuheshimu na ndoa yake. Lakini kama nilimuona Mama Chanja hivi, Mama Chanja alikuwepo. Sasa walichokosea ni kumwalika Mama Chanja. Mama Chanja ambacho alikuwa anakifanya pale ni kuchukua matukio yote na kumtumia Asma.
Kageuka ICU.
Yaani kabisa kabisa, na kuchukua mazuri yote yule anaweza kuyageuza ya juu chini chini juu, akamtumia Asma. Asma na Mama Chanja ni marafiki. Yaani huwezi ukamchukua Mama Chanja ukamwacha Asma. Vinginevyo mtanisamee, labda bado wanawasiliana na bwana harusi, lakini vinginevyo mtihani mkubwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.